I&M Bank, tuko upande wako.
Tuko hapa leo Kariakoo tukizindua huduma ya kufanya malipo kwa njia ya Tigo Pesa, huduma ya lipa kwa simu. Mnamo 2014 Tigo ilikuwa kampuni ya kwanza kuanzisha huduma ya kufanya malipo kwa njia ya simu, na huduma hii ilitambulika kama Lipa Hapa kwa Tigo Pesa. Teknolojia inavyozidi kubadilika, pia tumeboresha huduma hii na sasa tunazindua huduma iliyoboreshwa zaidi na inaitwa Lipa kwa Simu. Huduma hii ni ya kufanya malipo kwa wafanyabiashara mbalimbali na unaweza kufanya malipo ukiwa na mtandao wowote. Kwa hiyo uwe mteja wa Tigo au mteja wa mitandao mingine yote, unaweza kufanya malipo kwa mfanyabiashara aliyesajiliwa kwa huduma hii ya Lipa kwa Simu. Malipo ya huduma hii ni malipo yanayoendana sambamba na miamala ambayo tunaruhusiwa na regulators wetu. Kwa hiyo ni miamala yote ya kutumia simu ya Tigo Pesa unaweza kufanya kuanzia shilingi 1 mpaka milioni 5 kwa kufanya malipo ya aina yoyote, ukiwa sokoni, ukiwa unanunua vifaa vya ujenzi, ukiwa unanunua mafuta, ukiwa unanunua mahitaji yako mbalimbali ya kila siku. Huduma hii inapatikana kwa wafanyabiashara wa kila aina, na mteja hahitaji kujisajili, bali tu kuwa na Tigo Pesa yake anaweza kufanya malipo. Makato ya huduma hii ni nafuu zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo wakati wa lipa hapa kwa Tigo Pesa. Kwa hiyo kwa lipa kwa simu makato ni rahisi zaidi na unaweza ukafanya malipo hayo kupitia mtandao wowote na utakatwa makato rahisi zaidi. Makato ni kama ukiwa unafanya kutuma pesa. Of course ukiwa na Tigo utafanya makato yako yatakuwa rahisi zaidi ya ukiwa na mitandao mingine, lakini unaweza kufanya kwa mitandao yote. Kwa hiyo tumia Tigo Pesa yako kwa makato rahisi zaidi, na pia uzinduzi huu unaambatana na promotion kwa wateja wetu wa Tigo Pesa, ambapo wakifanya haya malipo kuanzia leo watapewa zawadi, watarudishiwa makato yao kama zawadi, kama promotion ya huduma hii mpya.
Hiyo promotion inadumu kwa muda gani?
Promotion hii itadumu kwa miezi kadhaa. Kwa hiyo kuanzia leo mteja anaweza akafanya malipo akapata hiyo zawadi na akaendelea kwa miezi takriban 3 ya promotion yetu. Wafanyabiashara wamekuwa na uhitaji zaidi wa huduma ambayo inawarahisishia upokeaji wa pesa zao. Kwa hiyo tumeona ni vyema kabisa kuwasaidia wafanyabiashara waweze kupokea malipo ya Tigo Pesa, kwa sababu wanaona miamala yao pale pale, muamala ukifanyika pesa yake inapatikana pale pale, anapata message, kwa hiyo ana uhakika kabisa wa hela yake imefika kwenye simu yake. Na pia kulikuwa kuna kati ya maboresho tuliofanya, kulikuwa kuna wafanyabiashara wanapata wasiwasi sana kwamba wakipokea malipo mtu anaweza akanunua kitu alafu akaenda akarudisha ule muamala, mfanyabiashara akapoteza hela zake. Lakini kwa uboresho huu haiwezekani, kwa hiyo hela haitarudishwa na mteja mpaka mfanyabiashara athibitishe. Kwa hiyo wafanyabiashara wasiwe na wasiwasi, hela zao ziko salama kabisa na wanaweza wakatumia wakapokea malipo kwa huduma hii, na kuna advantages mbalimbali nyingine ambazo mfanyabiashara anapata.
Leo kutoka Tigo Pesa tunayo furaha kutambulisha huduma nyingine ambayo ni huduma specifically kwa ajili ya malipo. Na huduma hii inatolewa kwa wafanyabiashara wa aina zote ambao wanatoa huduma pamoja na kuuza bidhaa. Na katika makundi haya ya wafanyabiashara, tofauti na huduma nyingine, sisi tuna uwezo wa kusajili kuanzia machinga, awe anauza nguo, anauza matunda, awe mama ntilie, kwenda juu kwa wafanyabiashara wa maduka, mahoteli na biashara nyingine zote na huduma zote kama hospitali na vitu kama hivyo. So kimsingi mfanyabiashara yoyote yule ambaye anapokea malipo kutoka kwa wateja ana uwezo wa kuwa na hii huduma. Now, wafanyabiashara ambao ni machinga hahitaji kuwa na leseni za biashara kwa sababu pia tunajua kwamba kunaweza kukawa na hiyo issue, lakini kimsingi kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wote ambao ni machinga wanahitaji kuwa na kitambulisho cha umachinga tu kupata huduma ya lipa kwa simu. So akiwa nacho kile anaweza either akatembelewa na mawakala wetu wa usajili au akafika katika duka letu lolote la Tigo lililopo karibu yake, atajipatia hiyo huduma endapo tu akiwa na kitambulisho cha machinga. Na pia atakaposajiliwa atapewa QR code pale pale pamoja na lipa namba, ataendelea kukusanya malipo na atapewa utaratibu mwingine. Lakini pia kwa maduka mengine ambayo yana leseni za biashara pamoja na TIN number, pia na wenyewe tunawakaribisha sana katika huduma ya lipa kwa simu, kwa sababu akiwa na dokumenti hizo anaweza kupata hizo biashara. I mean huduma ya lipa kwa simu. So kimsingi huduma hii inatolewa kwa wafanyabiashara wote na iko specific kwa ajili yao.
Kwa sababu kila kitu ambacho kipo kwenye hii huduma kinawafiti wafanyabiashara wote nchi nzima waliopo mikoa yote. Na sasa hivi as we speak, mawakala wetu wa usajili wapo kwenye mikoa yote nchi nzima wanafanya usajili wa wafanyabiashara katika huduma ya lipa kwa simu. Na kimsingi wana uwezo wa kupokea malipo kutoka kwa wateja wa mitandao yote nchini. So akiwa mteja, sio tu mteja wa Tigo peke yake, bali akiwa anatumia mtandao mwingine wowote anaweza akapokea malipo. So huo utaratibu upo, na pale atakaposajiliwa atafanyiwa mafunzo jinsi ya kutumia hiyo huduma na jinsi ambavyo wateja kutoka mitandao yote pamoja na Tigo wanaweza wakafanya malipo katika biashara yake.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini nomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko